Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Popote ambapo Mungu alikuumba na akikusudia ufike hapo, lakini sasa hivi umeshaenda umri, umeshasogea na haujafika.
Anywhere that God created you with an intent for you to reach there, but now your age is gone and you have not reached.
Kuna muda, kuna nyakati, kuna umri.
There is time, there is season, there is age.
Nataka nikwambie, mahali popote ambapo Mungu alitaka ufike ukiwa na miaka 30 na sasa una 40 na hujafika.
I want to tell you, any place that God wanted you to reach at 30, and now you're 40 and you have not reached.
Alitaka ufike ukiwa na miaka 20 na sasa una 40 hujafika, una 30.
You are supposed to get there at 20, but you're 40 and 30, you have not reached.
Alitaka ufike ukiwa na miaka 15, 16, 20 na hujafika, na umri umesogea na umeshazidi hapo.
You're supposed to get there at 15, 16, and 20, but you have not reached, and your age is gone and you have gone above.
Nataka nikwambie, kama shetani alikula miaka yako, akapoteza hatima yako, akapoteza kusudi lako la Mungu, nataka nikwambie kila alichomeza akitapike.
I want to tell you, if the devil ate your age and destroyed your fate, destroyed the destiny of God and purpose, anything that is taken must be vomited, and the age that is destroyed with anything must be returned in the name of Jesus.
Na ile miaka iliyoliwa na parare, madumadu na tunutu, nataka nikwambie itapikwa irudishwe kwa jina la Yesu. Itapikwa irudishwe kwa jina la Yesu.
It must be vomited and be returned.
Amen.
Itapikwa irudishwe kwa jina la Yesu.
Be vomited and be returned.
Amen.
Kama watu wa umri wako leo wana watoto wawili, wewe huna hata mmoja.
If people of your age, today they have two children and don't have even one.
Watu wa umri wako leo wameolewa na wana wajukuu, wewe huna hata mjukuu.
People of your age, they are married and they have grandparents and you don't even have one.
Leo wamefanya kazi na wana cheo na wamepanda mara tatu mara nne.
They have worked and have position. And they have gotten 3 times and 4 times.
Watu uliosoma nao, watu wa umri wako, kuna mahali wamefika na wewe hujafika.
People you have studied with, people of your age. There's a place they have reached and they have not reached.
Watu uliokuwa unacheza nao, watu uliokuwa unafanya nao kazi, watu uliokuwa nao darasa moja, leo wako mbali, wameolewa, wana familia, wamekuwa wanafanya kazi, wamepiga hatua.
People you used to play with, people you used to work with, people who used to be with in one class. Today they're somewhere, they are further, they are working. They are family and they have grown, they've made a step.
Wale watu uliosoma nao chuo wako mbali kuliko wewe.
Those people you have studied with, they are farther than you.
Nataka nikwambie, mahali popote ulipokwamia maisha yako, ulipokwamia elimu yako, ulipokwamia kiwango chako, ulipokwamia daraja lako, leo nakurusha.
I want to tell you, any place where you have been in bondage, where your education has stopped, where your level has ended, where your point has stopped, today I make you skip.
Amen.
Yes. Kuna watu uliokuwa nao, uliosoma nao, uliocheza nao, uliokuwa nao kwenye darasa moja, uliokuwa nao pale kijijini.
There are people that you've grown with, that you've studied with, that you've played with, you have grown with in one class, you have grown with in one village.
Leo ukikutana nao unataka kujificha kwenye daladala, unatamani kujificha kwenye kona, unatamani kujificha.
If you meet them, you want to hide yourself. You want to hide in a certain corner.
Kwani kwa sababu wao maisha yao yameshaenda mbali sana.
Because their life has gone further.
Wao maisha yao yameshasogea mbali sana.
Because their life has gone further.
Lakini wewe ukijiangalia ni kama uko pale pale.
But if you look at yourself, it's like you're stuck.
Ukijiangalia ni kama umestaki sehemu moja.
It's like you're stuck in one place.
Ni kama umegongelewa misumari ya nchi 8, nchi 10, uko pale pale.
It's like you're in bondage and you're put with nails around you.
Nataka nikwambie leo, kama Yesu alivyotoka msalabani, na wewe nakutoa mahali ulipogongelewa, na kutoa mahali ulipopigiliwa misumari, na kutoa mahali
Today, the same way God came from the cross, I take you there. The place where you have been put. I take you from the place where they put nails on you. I take you out.
Amen.
From the place where you're stuck, I take you out.
ulipokwama, na kutoa mahali walipokukwamisha, na
From the place where you're
Amen.
kutoa mahali walipokukwamisha, utoke kwa jina la Yesu.
stuck, I take you out. From the place where you're stuck.
Amen.
Kuna mtu mmoja leo unatolewa.
There is one man that is coming out
Amen.
Nasema hivi, kuna mtu mmoja leo unatoka.
today. There is one man that is coming out today.
Amen.
Hujanielewa vizuri wewe. Kuna mtu mmoja leo unatoka mahali waliposhikilia,
There is one man coming out
Amen.
mahali walikokugongelea kwamba hautavuka, mahali walikokupigilia misumari kwamba hautatoka hapo.
from bondage, coming out from tribulation and stagnation. The place where they put nails for you not to cross over.
Kuna watu wameyapigilia maisha yako, wameyakandamiza maisha yako, hawakubali tena uinuke.
There are people who have handled your life. They have put your life in captivity. They don't allow you to rise.
Jioni ya leo habari njema nilionayo, kama Yesu alivyotoka msalabani, na wewe utatoka mahali walikokushikilia, na wewe utatoka mahali walikokukandamizia, na wewe utatoka mahali walikogongelea misumari kwa jina la Yesu.
This evening, the same way Jesus came from the cross, you will move from the place of bondage. You will move from the place of captivity. You will move from the place of captivity.
Narudia tena, kuna mtu
I repeat again, there is a man today.
umekaa kwenye aina moja ya maisha,
You have stayed in one kind of life.
umekaa mahali pamoja,
You have stayed in one place.
hauvuki, hausogei.
You do not cross. You do not move.
Watu wanasogea.
People are going further.
Wengine wamekuja maofisini, umewafundisha kazi, umewafundisha hadi kushika ile mouse ya kompyuta, ile mouse ya kompyuta.
Some have come to the office and you have taught them how to do, how to use a mouse in the computer, how to draw the maps, how to operate in business.
Umewafundisha hadi kuchora hizo ramani, umewafundisha hadi namna ya kufanya biashara, umewapokea, wewe ndio ulikuwa kiongozi wao, lakini wao wameshaenda, wako mbali.
You have accepted them as your leader, but they have gone further.
Wewe ni kama uko pale pale.
And it's like you're stuck.
Wengine uliwapokea ofisini, jeshini na kadhalika na wapi, lakini wameshaenda mbali, wameshapiga.
Who you accepted them in the army, they have gone further than you.
Uliwapokea wanakupigia sauti.
You accepted them saluting you, but today you salute them in their office.
Leo wewe ukienda ofisini kwao unatakiwa uweke mikono chini. Nataka nikwambie, Mungu aliye hai aliyekuanzishia kwenda mbali, ikafika hatua adui akakuchelewesha, leo ninakutoa mahali ulipo stuck, ninakutoa mahali ulipokwamia,
I want to tell you, the living God, the one who started you to go further and the enemy delayed you. Today I take you from your point of stagnation. I take you from a place of
Amen.
ninakutoa mahali ulikokwamia.
stagnation. I take you from a place of
Amen.
Kuna mtu mmoja namtoa mahali alipokwama.
stagnation. I take one man from
Amen.
Kuna mtu mmoja namtoa mahali alipokwama.
a point of bondage. I take one man from the
Amen.
Kuna mtu mmoja mchana wa leo, jioni ya leo, leo tarehe ya leo, nakutoa ulikokwama.
place of stagnation. This evening, on this date, I take you out
Amen.
Kuna mtu mmoja nakutoa ulipokwama.
from your point of stagnation. I take you out from your point of
Amen.
Nasema utoke,
stagnation. I release you
Amen.
utoke.
to go out.
Amen.
Kuna mtu Tunatabiri kwa jina la Yesu, mifupa mikavu ipate nyama iwe jeshi kubwa.
I prophesy in the name of Jesus. The dry bones to get life to be a great army.
Kuna mtu natabiri kuanzia saa hii, utoke mahali ulipokwama.
I prophesy from now to move from your place of
Amen.
Utoke mahali ulipokwama.
captivity. To move from your place of captivity.
Amen.
Utoke mahali ulipokwama.
To move from your captivity.
Natoka katika jina la Yesu.
Utoke mahali ulipokwama.
Move from your place of captivity.
Natoka katika jina la Yesu.
Utoke mahali ulipokwamia.
Move from the place of
Natoka kwa jina la
Mahali
captivity.
Yesu.
ulipokwamia utoke.
The place where you're put in bondage.
Natoka
Utoke mahali ulipokwamia.
To move from your place of captivity.
Utoke mahali ulipokwamia.
To move from your place of captivity.
Amen.
Yes. Kama kuna mahali umekwama.
If there's a place you're stuck,
Yes, Mungu anasemesha kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu wamekwama.
God speak to me in the spirit realm. The people who are stuck.
Kuna watu wamekwama.
There are people who are stuck.
Ulitakiwa uwe mbali zaidi ya ulipo.
You are supposed to go further than where you are.
Ulitakiwa uwe mbali zaidi ya ulipo.
You are supposed to go further than where you are.
Kuna watu umesoma nao wameishia form 4.
There are people who have ended in Form 4.
Walifeli unacheka. Yaani walifeli shule.
They failed and laughed.
Form 4 wakafeli. Wewe ukaendelea form 5, form 6.
They failed. You continued in your A level.
Umesoma mpaka chuo. Wale waliofeli form 4 leo hii wako China wanafanya biashara, wanaendesha magari hapa mjini.
Go to university. Those who have failed in Form 4, today they are working. They are in China.
Wewe degree bado una bahasha.
They drive car. But you're holding your degree and you're still holding your envelope.
Waliishia form 4 wakafeli kabisa, jamaa alifeli.
They ended in Form 4 and failed.
Lakini leo nyie mkaendelea form 5, form 6, mkaenda chuo miaka 4, 3, miaka 5.
And they failed in Form 4. And you continued in your higher level of education. You went to university for years, for 25 years.
Yeye miaka 5 leo amesimamisha nyumba ya maana, amesimamisha duka la maana.
In 5 years today, has raised a good house, has raised a good business, and you moved from the university.
Na wewe umetoka chuo kikuu, unachomzidi tu ni elimu ya chuo kikuu, lakini hata kizungu anajua zaidi yako kwa sababu ana exposure.
The only thing that you defeated is your education.
Alishaenda English course, anafanya biashara na watu wakubwa wa nchi.
He has gone for English course and works with great men.
Kiingereza anaongea kama amezaliwa Uingereza.
He knows English like was born there.
Wewe unatafuta Z, Z na Z. Hiyo ni kukwama.
That is being stuck.
Na ndio ukweli. Kuna watu waliishia la saba.
The people went in grade 7.
Mlipomaliza la saba wao walifeli, hawakwenda sekondari. Wewe umepiga miaka 4 ya sekondari.
They failed and did not go further. You have studied the 4 years and he's struggling.
Yeye anapambana. Umepiga miaka miwili ya form 5 na form 6, 6.
2 years of A level, those are 6 years.
Yeye anapambana. Umepiga chuo kikuu miaka 5, 3.
You have gone to university for 3 years.
Yeye anapambana.
They are still struggling.
Miaka 7. Yeye sasa hivi la saba lake.
7 years. And now with their grade 7, speaks English you have not seen.
Anaongea kizungu hujawahi ona. Ana biashara.
Has business.
Amefanikiwa.
Has prospered.
Ana gari 1, 2, 3, ana nyumba za kupanga, na wewe ndio umeenda kupanga na degree yako, na yeye ndio mwenye nyumba alimaliza la saba.
Has cars and rental houses with your higher education.
Yeye ndio father house.
He's the owner of the house.
Yeye ndio mama mwenye nyumba na alishia la saba. Wewe umeenda kupanga kwake.
And ended in grade 7. You have gone to rent at their place.
Sikiliza, huko ni kukwama.
That is being stagnant.
Nakutamkia leo. Unaweza ukaelewa kitu gani naongea sasa.
But I declare today, you might not understand what I'm speaking today.
Kama kuna mahali umechelewa, leo nakuwaisha.
If there's a place that you're being delayed, today I take you farther.
Amen.
Leo nakuwaisha.
Today I take you farther.
Amen.
Biblia inasema wanafunzi walitangulia wakamwacha Yesu kwenye maombi akiomba.
The children went farther and left Jesus in prayer when he prayed.
Lakini Yesu alipotoka kwenye maombi aliwaonyesha kwamba ana nguvu kuliko wao, japokuwa wametangulia.
But when he came from prayer, he showed them that he's powerful than them, even that
Biblia inasema akatembea juu ya maji na akataka kuwapita.
he walked on water and thought it is shadow.
Wengine wakasema ni kivuli chake. Akasema ni yeye. Akasema no, ni mimi.
It is me.
Nataka nikwambie, lazima uwaonyeshe watu pamoja na kwamba wao wewe walikuacha unaendelea kusoma, wao wakaanza maisha ya safari, wakaanza safari ya maisha.
You must show people, even though they left you studying and they started the journey of life. They started the journey of life.
Unapomaliza chuo, unapomaliza elimu yako ya juu, lazima ndani ya muda mfupi utake uwapite.
When you finish your education, when you finish your university education, in a short time, you're supposed to be further.
Lakini umemaliza chuo, mwaka wa kwanza uelewe, wa pili, wa tatu, miaka mingine unapiga mark time miaka 3 4 unatafuta kazi.
But you finish your education. The first year, you're not in order. Second year and third year. You still work part-time for several years, but they are going further.
Yeye anaendelea. Inatakiwa umemaliza elimu ya juu, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, yule aliyeishia la saba yule aanze kukuona huko pale.
You're supposed to accomplish your university level, the first year, second year. The one that ended in grade 7 has to see you father.
Mwaka wa tatu unampita, mwaka wa nne akushike, mwaka wa tano anasema bosi, mwaka wa sita unampa ramani ya kujengea kibarua.
In third year, your father. In fourth year, fifth year, calls your boss. Sixth year, you give them a structure and what to do for you.
Lakini wewe leo wa la saba, wewe una degree ya engineering, ndio anamuita boss.
But today, the one who was in grade 7, with your degree in engineering, you call him a boss.
Boss, nikucholee ramani ya nyumba yako.
Should I sketch a map?
Mlimaliza wote la saba akafeli. Leo natamani Mungu ainue maisha yako.
I wish God to lift your life.
Kuna watu wafikiri wewe ni kivuli chako.
People should think you're their shadow.
Wafikiri sio wewe ni kivuli.
People to think it's not you but the shadow.
Uambie sio kivuli, ndo mimi yule yule.
Tell them it is not the shadow but me.
Kama unataka kuwa kama mimi nifuate.
If you want to be like me, follow me.
Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo.
I pray for you in the name of Jesus Christ.
Rafiki zako walioacha huko, ndugu zako wasioamini, marafiki zako wasioamini, siku moja wakutane na wewe, wasiamini kama ndio wewe uliyefeli shule, wasiamini kama ndio wewe uliyekuwa unaosha vyombo kwao, wasiamini kama ndio wewe ulikuwa unafanya kazi saluni, unaosha miguu, unakata kucha.
Your friends that you have left them before, your relatives that don't believe, your friends that don't believe. One day they should meet you and not believe that it is you that failed in school. They should not believe that it is you that used to wash utensils. That it is you that did work at the salon and so washed legs.
Waseme ni kivuli chako, sio wewe.
They should say it is your shadow.
Uambie ni mimi, ni mimi, njoo mnifuate.
Tell them it is me. It is me, come and follow me.
Amen.
Na Mtu nakutabiria kwa jina la Yesu.
I'm prophesying to one man.
Mungu atakupa kitu ambacho watu watakufuata.
God will give you something that people follow you with.
Amen.
Hujaelewa vizuri. Nakutabiria kwa jina la Yesu tarehe ya leo.
I prophesy for you in the name of Jesus.
Mungu atakupa kitu ambacho watu watakufuata.
God will give you something that people will follow you with.
Amen.
Narudia tena neno hili, linarudia mara nyingine tena kwako.
I repeat this word for the second time to you.
Wewe ukiamini tu itakuwa kwako.
If you believe it will
Amen.
Nasema ninatoa hizi siku kadhaa.
come to you. I am giving this few days.
Kuna watu Mungu atakupa kitu mpaka wale watu watakufuata kwa jina la Yesu.
There are people of God that will give you something to those people that will follow you in the name of Jesus.
Amen.
Waliokuwa wamekuacha wametangulia kwenye maisha, wametangulia kwenye maisha, wametangulia wakifikiri watafika.
Those who left you behind in life, they left you behind in life, thinking they'll go farther.
Nataka nikwambie hivi, kuna jambo Mungu analifanya.
There is something that God is doing.
Kuna kitu Mungu atafanya kwenye maisha yako.
There is something that God is doing in your life.
Wale waliokuwa wamekutangulia watasema sio wewe, na
Those who went further and beyond you,
Amen.
watakufuata.
they will come to you and follow.
Nataka nikwambie Mungu akupe muujiza watu kukufuata.
God give you a miracle of people to
Amen.
Mungu akupe muujiza watu kukufuata.
follow you. God give you a miracle for people to follow
Amen.
Mungu akupe muujiza watu kukufuata.
you. God give you a miracle for people to
Amen.
Familia yako kukufuata.
follow you. Your family to follow you.
Amen.
Watu wako kukufuata.
Your people to follow you.
Mungu akupe muujiza ambao familia yako watakufuata.
God give you a miracle for your family to follow you.
Marafiki zako watakufuata.
Your friends to follow you.
Ndugu zako watakufuata.
Your relatives to follow you.
Jamaa zako watakufuata.
Your friends to follow you.
Waliokuwa wakuelewi watakufuata.
Those who did not understand you will follow you.
Mungu akupe muujiza
God give you a
Amen.
ambao watu watakufuata kwa jina la Yesu.
miracle that people will follow you in the name of Jesus.
Amen.
Na kufungulia muujiza ambao watu watakufuata.
Monday to open doors. I open a miracle for people to
Amen.
Na kufungulia muujiza ambao watu watakufuata.
follow you. I open a miracle that
Amen.
Na kufungulia muujiza ambao watu watakufuata.
people will follow you with. I open a miracle will
Amen.
Mungu atakupa muujiza ambao watu watakufuata.
not end. God will give you a miracle that people will follow you.
Amen.
Mungu atakupa muujiza ambao watu watakufuata.
God will give you a miracle that people will follow you.
Amen.
Mungu atakupa muujiza. Pokea muujiza ambao watu watakufuata.
God will give you a miracle.
Napokea katika jina.
Receive.
Pokea muujiza ambao watu watakufuata.
Receive a miracle that people
Napokea.
Pokea muujiza ambao watu watakufuata.
to follow you. Receive a miracle people to
Napokea.
Watu watakufuata.
follow you. People to
Pokea.
Watu watakufuata.
follow you. People to follow
Amen.
Watu watakufuata.
you.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.